Ebana, vita bado ni mbichi sana na inazidi kuwa kubwa kinoma noma. Ebana, tunakumbuka mara ya mwisho nilikusogezea story hapa kuhusiana na Diva the Boss, kile ambacho alichokizungumza kuhusiana na marehemu Dida. Sasa mambo yamezidi kuwa ya moto. Nilikugusia tu kwamba Juma Lokole alituma moja kati ya message kwamba ana mind sana Diva kwa kumwongelea marehemu na vitu kama hivyo, na akasema kwamba ampendi kinoma noma. Sasa leo kwenye kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole amefunguka A to Z kile ambacho kilichokuwa kinaendelea kati ya Diva pamoja na Dida, lakini pia yeye pamoja na Diva of course walishablokiana miaka 4 iliyopita, mpaka leo wamekuwa hawana story wala nini. Sasa katika story ambayo alikuwa anasimulia leo ameweza kufungua mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Ameeleza kwanza, kamchamba anamuita Ajuza na akamwambia kwamba ana sura saba, yani anajipiga picha mwenyewe, anajiedit mwenyewe, lakini bado final touch anaipeleka AI huko ili aonekane ni mrembo, lakini ukikutana naye reality TV sio ambavyo tunavyomuona. Sasa Juma ameweza kufunguka vitu vingi sana na ameongea mambo mengi ambayo watu wengi tusiokuwa nayajua. Kubwa zaidi ambalo limemuuma ni yeye kumzungumzia marehemu au kumsema marehemu wakati anajua kabisa marehemu hawezi kumjibu. Na kibaya zaidi anasema kwamba Juma Lokole anadai kwamba Diva mwenyewe alikuwa aelewani na marehemu hata kipindi yuko hai, walikuwa waongeleshani na yeye ndo alikuwa anamchukia, na ndo maana hata alikuwa anashindwa kuongea naye. Kwanza alikuwa anamuogopa na vitu kama hivi hapo, sio? Sasa mimi nakusogezea kidogo tu ya kile ambacho Juma Lokole alichokuwa akizungumza, alafu pia utadondosha komenti yako hapo kuhusiana na haya yote ambayo amekuwa akizungumzika. Lakini Juma anakuambia anamtamani leo kesho akutane naye, wamalizane naye, na ugomvi wao sio wa kupigania sehemu yoyote, bali wakachambane pale uwanja wa Taifa. Msikilize Juma hapo afu utaacha komenti yako.
Wewe hayawani Ajuza, Juma, ishia ulipoishia hapo hapo.
Juma Toba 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 toba.
Kwanza ulikuwa unamuogopa marehemu, na ndio maana ukuthubutu kusema haya yote wakati marehemu yu hai.
Picha linaanza.
Yaani ungemfuata ungemwambia hiko, kama ni nyoka, kama ni ngadu, ungemfuata uso kwa macho. Wewe kama amesema kwa sababu anajua marehemu hawezi kujibu, lakini wa kumjibia marehemu tupo.
Kiongozwa na Juma.
Kiongozwa na mimi. Tena mimi namtamani haswa.
Nani sasa? Na unasema Juma.
Yaani salamu zilimfikia. Namtamani haswa. Yaani ngoma yangu mimi na yeye tutaicheza uwanja wa Taifa.
Yaani bwana, una shida naye?
Sina shida naye. Tuliblokiana sasa hivi mwaka wa 4 wa 5.
Kisa
haijulikani. Yeye unajua yule apendagi kuongelewa mazuri. Mabaya.
Na mbona
yaani yale mabaya yake hatakaji wewe umwambie tu una nywele original. Una miwani original. Una nguo original.
Ndio.
Unalipwa si milioni 30.